Yani Mbavu TV. Ebana, kama the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment na kumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi kila siku papo hapo. Uko nami tena Kudra behind the camera, kiwepo my big brother JM, na leo nilikuwa nimetembelea maeneo ya Osri. Bana, kuna kamto fulani huku, kuna madogo anaogaoga, nikawa nimemwona jamaa fulani hapa. Huyu jamaa ni Mrundi ambaye anafanya kazi yake, anajihangaikia peke yake, anafanya kufyatua matofali, lakini anasumbuka na kitu fulani, kuchota maji. Maji sasa hivi yamekuwa magumu huko kambini, anakuja kuyachukua ku Osri na anaingia huko mjini anapiga zake kazi na anafanya kupata hela. Bana, ngoja niishi naye kwa siku ya leo. Labda unaweza kuwa na maswali ya kujiuliza, hawa Warundi ni kwa nini kwanza wanakuwa wanakuja kufanya makazi huku kwetu? Inakuwa inatokana na nini huko kwao hakuna majobu nini ili wapate hela? Na kwenda kuishi naye na watakwenda kumfahamu kwa jina lake kwa siku ya leo. Unakuwaje bro?
Niko sawa.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe zikoje kwanza?
Ah, ziko sawa.
Unajisikiaje kwanza ukiwa umebeba mzigo kama na huu hapa?
Mimi nasikia niko fresh.
Uko fresh.
Eh.
Labda imekuwa kwaje kwanza mpaka uje kuchota maji huku mtoni, huko mjini hakuna maji au vipi?
Ah, maji bombani hayapatikani.
Hayapatikani.
Eh.
Hivi kwanza ili mpate haya maji huku kuyasukuma na kuyafikisha kule, ni mbinu zipi kwanza ambazo tunazozifanya na kusukuma mzigo kama na tukiangalia kwa watu kama na sisi wa Kongo kubeba mzigo kama na huyo hapa inakuwa ni vigumu sana.
Ah, sasa ni kutegemea na sasa, maana unachota maji unaweka kwanza hapo nani, unatoa kwanza hapo ndani, unapandisha kwanza, ukishapandisha unaangalia sehemu nzuri kwanza unafunga, ukishafunga ndo unaanza kupeleka huko unakofyatulia.
Ya watu tunajiuliza maswali, Warundi mnapenda kufanya kazi sana mkija maeneo huku kwetu kwa upande wa Kongomani. Tunajiuliza maswali, kwani huko kwenu hakuna jobu ambazo mnazifanya ambazo zinawafanya mnapata hela?
Ah, zipo sema tu huku kwenu ndo mara nyingi ndo unakuta kuna job nyingi. Sasa ndio maana waga tunapenda kuja huku. Sasa kule unakuta zipo ndogo ndogo. Eh.
Hivi ni zingine kazi zipi ambazo waga unafanya ambazo zinakufanya unaingiza hela?
Zingine waga mimi nisipofyatua naenda nani kutembeza biashara vya machinga.
Wewe ni machinga.
Eh.
Kwa nini vijana wa Kirundi mnakuwa mkihatahata sana, mnahangaika sana na pengine tukiangalia mwenyewe ni vijana wadogo mnafaa kuwa shuleni?
Ah, sisi hivyo vyenyewe vinategemeana na yani kwanza kutegemea na kabila na mazingira yenyewe. Maana unakuta tu hata kama tu wazazi wenyewe unakuta wengi hawajasoma. Sasa hata kama ukiwaambia wakusomeshe, kuna wengine unakuta wana uwezo wa kukusomesha na wengine unakuta huo uwezo hawana. Sasa kama unaona huo uwezo hawana, unaamua kuacha shuleni, unakuwa wewe mwenyewe unaanza kujitafutia maisha wewe mwenyewe.
Umeanza toka lini kujitafutia maisha yako peke yako kwanza?
Ah, mimi nimeanza kama nikiwa na miaka 15 hivi.
Na kwa sasa hivi ni mafanikio yapi ambayo unayo?
Sasa hivi maana mafanikio ninayo sasa hivi, kama huko nani Burundi kwetu nishawahi kununua hata nani kiwanja.
Ushanunua uwanja?
Eh.
Ya nani tuseme ni njia zipi ambazo zinakuwa ni ngumu sana kwenye kupata hela kwako?
Njia zipi?
Yeah. Unakuwa unalenga kupata kitu fulani lakini unakuwa unapitia wakati mgumu.
Hapo yani hicho kitu kina
Ya, umesema kitu kwamba unatafuta hela yako unanunua uwanja kwenu.
Eh.
Kwa nini? Au pengine ni labda pengine inaweza kuwa ni mashauri yapi kwa hawa vijana ambapo unaowaona mtaani ambapo hawajishughulishi na kazi zozote zile ili wawe wafanye kitu ambacho kinaweza kuwa ni bora kama wewe hapo unajitafutia uwanja makwenu huko?
Sasa na wenyewe wanaweza wakatafuta tu wakapata kile wanachokitaka. Eh.
Labda tuseme kwa siku kwanza wewe kwenye kufyatua tofali unaweza ukafyatua kama tofali ngapi vile?
Maana ni maji kama yanapatikana vizuri mtu anafyatua waga 600, lakini kama maji hayapatikani ni 500 ama 400.
500 kama 400.
Eh.
E bana, hawa ndio vijana wa Kirundi ambapo wanafanya kujitafutia hela zao, na anasema kwamba kwa sasa hivi hapa anafanya kupata hela zake anatupa nchini kwao kwa Burundi na ananunua zake uwanja. E bana, hii hapa inatupa funzo vijana ambapo tupo nyumbani. E bana, tufight na tufanye kutafuta hela ili tufanye vitu vizuri katika familia zetu. Hawa ni vijana ambapo wameanza kuhangaika toka wakingali vijana wadogo, na kwa sasa hivi hapa bado tu anatafuta hela zake. Wewe kijana ambaye umebweteka nyumbani, ingia mtaani utafute hela bana. E bana, hii hapa inatufunza kitu bana, vijana tufight, tutafute hela, tusikae kubweteka manyumbani tukisubiri tu e bana mjomba atatuma huko mamtoni. Hapana, sio kila siku hela zitakuwa zinatumwa. Neno moja labda kwa vijana ambao hawafight, hawajitafuti bado wakingali wadogo, na tukiangalia nyinyi mna umri mdogo, neno moja kwao.
Sasa maana unaona yani unaona sisi usipopambana mapema Yani wewe mwenyewe utakuta yani uko nyuma ya wenzako. Sasa hadi kufikia ile level wenzako walishafika inakusumbua sana.
Bana, say big up sana kwa wewe ambaye ulitufuatilia toka mwanzo mwisho wa interview yetu hapo. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, Kudra behind the camera, ikiwa my big brother, my big shooter JM. Ni bila kumsahau JR Brand hapa faili yako Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment na kumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Niseme kwamba nimekuacha kama na hivyo hapo, tupo kwenye mji wenye mahangaiko makubwa sana na ambapo kuna vipaji vingi. Ciao.